Tuelekee kaunti ya Nakuru ambapo serikali ya kaunti ya Nakuru imepinga madai kuhusu visa vya vifo vya watoto wachanga katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha. Kaunti hiyo imesema ripoti zilizotolewa kuwa watoto 20 wachanga hufa kila mwezi katika hospitali hiyo inawahudumia wakazi wa kaunti za Narok na Nyandarua. Wanasema ni potefu kwamba hospitali hiyo ya hadhi ya level 5 ni miongoni mwa hospitali zilizo na vifaa bora katika kaunti hiyo. Waziri wa afya katika kaunti ya Nakuru, Jacqueline Osore, alisema suala la uhaba wa wafanyikazi katika hospitali hiyo linatokana na kukamilika kwa kandarasi za wafanyikazi kadhaa, akiongeza kuwa utaratibu wa kuajiri wahudumu wengine wa afya unaendelea.
The report which went out that we lost 25 children in a month. First, I'll pose a question. That means we are losing a baby a day. That is not true. I have a report from the Kenya Health Information System with me, where we have reported for, I pulled out for the last 3 months. And in that report, as I said, for those 3 months, we had 1,552 newborns, babies deliveries, where fresh stillbirth, those I said are the ones who were born dead in the hospital, were 11. And the macerated stillbirths, which people came in and the baby was already dead, were 11, 13, sorry. So that's a total of 24 for 3 months.